Hali gani wewe mwanafamilia wa michezo na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media? Niendelee kutumia nafasi hii kukushukuru wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na niendelee kukukumbusha wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia nikukumbushe usiache kulike video hii. Ebana, watoto wasiopenda kureka Dar es Salaam Young Africans hapo jana waliweza kumalizana kabisa na Polisi Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku, ukiwa ni mchezo wa kombe la Azam au kwa namna nyingine unaweza kusema kombe la TFF au kombe la FA. Mchezo ambao tunafahamu ya kuwa uliweza kutamatika kwa Young Africans kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, mnara 5G ukiweza kusimama tena, na hili ni swala ambalo mashabiki wa kikosi hicho kutoa dozi ya magoli 5 kwa wapinzani ambao wanakutana nao. Lakini issue ya jana ilikuwa so Young Africans kuweza kushinda magoli 5 kama ambavyo nimekwisha kukwambia kuwa ni jambo ambalo wameshakwisha kulizoea. Issue kubwa ilikuwa ni kuhusiana na striker mpya wa kikosi hicho Joseph Guede aliweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili ambalo liliweza kufungwa mwezi Januari. Hapo jana Joseph Guede aliweza kuingia kambani kwa mara ya kwanza akiwa na uzi huo wa wananchi, akifunga bao la kwanza pamoja na bao la tatu katika ushindi wa mabao 5-0. Na baada ya ushindi huo, maneno ya wadau wengi wa soka na mashabiki wa kikosi hicho yamekuwa mengi sana kuhusiana na striker huyo mpya, akionekana ni mzuri zaidi kwa mipira ya kichwa kuliko mipira ya mguuni. Sasa kupitia katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wadau wengi wa soka na mashabiki wa kikosi hicho wamefunguka kuwa tayari Joseph Guede ndo ameianza kazi, na ile staili ambayo alikuwa akishangilia hapo jana baada ya kufunga goli ilikuwa ina maana ya kuwa anaondoa mikosi na nuksi, na sasa gari limewaka, kwa hiyo wapinzani moto ataweza kuuona. Ebana, hiyo ni sehemu ya kile ambacho baadhi ya watu wanakizungumza baada ya striker huyo wa kikosi mpya cha Young Africans Joseph Guede kuingia kambani mara mbili katika mchezo wa jana uliotamatika kwa Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Nikwambie tu ya kuwa kituo kinachofuata ni Young Africans dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wakizitafuta alama tatu muhimu kwa ajili ya kujihakikishia nafasi ya kuvuka katika hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza katika historia ya kikosi hicho. Bana, ni hilo tu kutokea hapa Wolves Sports Media. Niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu usiache kusubscribe.